2021 imekuwa ni mwaka wa baraka sana kwa msanii Harmonize pamoja na management yake nzima, kwani tangia Corona ianze hawajawahi kupata show ya nje ya nchi, na hata kama zilikuwa basi zinapopatikana zilikuwa ziko confirmed kwa sababu walikuwa hawawezi kusafiri kwa sababu ya show. Lakini huu mwaka pia Diamond Platinumz ametangaza kuwa na show ya Marekani na tuseme ni bara la Ulaya kama sijakosea, ambapo naye atafuatia muda si mrefu kuelekea kwa ajili ya show, ama anaweza kuwa kasha kwenda pia. Lakini hili hapa jambo ambalo Harmonize ameliweza kulifanya huko mjini Marekani kwa show yake ya kwanza. Kinachoshangaza ni kwamba Harmonize amepiga show nzuri na watu, lakini watu wakawa wanasema kwamba mbona watu wamekuwa ni wachache sana, kwa nini Harmonize hajajaza huu mji, kwa nini Harmonize hajajaza kwenye show yake? Lakini wengine bwana, timu fulani wakawa wanasema mbona hata Diamond alishapitia hii. Ikumbuke kwamba Harmonize mara yake ya kwanza aanze kuperform peke yake tangia atoke kwenye chama la WCB ama chini ya Diamond Platinumz na uongozi mzima wa WCB. Hii ilikuwa ni show ya kwanza kwa Harmonize kwa nchi za nje, na kwa yeye kwa ukubwa wake watu wakawa wameona kama hajajaza sana, kama vibe ilikuwa sio kubwa. Lakini cha kushangaza bwana, Harmonize amepost kitu kwenye Insta story yake na watu wamekuwa wakimtafsiri tofauti, kwa sababu kwa nini aingize ushirikina kwenye kazi, kwa nini afanye hivi na hivi ambavyo vinahusiana na uchawi. Unajua Harmonize amepost video kwenye Instagram story yake na kusema kwamba watu bwana wamemtumia njengilile mpaka nchi za nje, wamelipandisha ndege, yani uchawi fulani umepanda pipa mpaka umeenda Marekani kwa ajili ya kumuumiza yeye tu aanguke kwenye show. Haijajulikana kwa nini Harmonize ameongea hivyo, lakini hiyo video pia Instagram pia wameweza kuiwekea tuseme recommend kwamba haiwezi kuangaliwa kwa sababu ina violate issue nzima ya nchi yetu ya Tanzania. Angalia hii video hapo niliyokuwekea Harmonize akipiga hiyo show na kuanguka kwenye hilo jukwaa ambalo alikuwa amepanda kwa juu kwenye machuma. Kama hii kitu ilishamkuta Zuchu pia. Zuchu alianguka pia kama sijakosea Tanga kwenye show yake. Lakini angalia hapa afu sikiliza video ya Harmonize baada ya kunyanyuliwa sasa na kutoka sasa kwenye ile stage nzima na kuwa chumbani kwake. Nini alikuwa anaongea? Hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Joas. Search kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine, maana dunia imehamia kiganjani. Angalia hiyo video hapo.
Da. Houston, Texas. Mmenifanya niamini kama uchawi kweli unapanda ndege. Mmepiga kwa hadi kwa mzee Magu hapa.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.